Chache za kuweza kuwafanya mfaulu. Cha kwanza kabisa, namba moja ambacho hakiepukiki ni nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu, na katika maisha yako wewe hakikisha unakuwa na nidhamu ya hali ya juu. Feli yote, kosea kote, lakini usikosee kwenye nidhamu. Na nidhamu ina mambo mengi sana. Nidhamu sio kumwamkia tu baba ama mlezi nyumbani na mwalimu kwamba shikamoo, afu akikutuma utaki. Nidhamu sio kama unamwamkia mwalimu alafu shule umeambiwa ufike saa 12 unafika saa 3. Nidhamu sio mwalimu anakuambia uchomekee unachomolea shati la shule. Huo ujanja ulishapitwa na wakati, na watu wenye mionekano hiyo hawajawahi kufanikiwa katika maisha yao. Hata ukishakuwa mkubwa kama mimi, nafanya kazi yangu ndio uanze kunyoa mapanki haya. Sawa? Sasa hivi shule ikwambia usinyoe mapanki, uwe kawaida kama hivi sasa hapa unatakiwa ukae hivyo hivyo. Kwa hiyo nidhamu ni siri ya kwanza kabisa ya kukufanya wewe hapo uweze kufaulu. Kingine usafi. Shule kuna swala la usafi hapa, najua kuna siku hadi ya usafi. Hilo nalo ni swala la msingi sana ambalo nyinyi kama wanafunzi mnatakiwa mzingatie kabla sijaja kwenye bidii ya masomo. Tumekuja kugawa vitabu vya hesabu kwa sababu tumeona hesabu kuna ile au wengi mnaaminishwa kama hesabu ni somo ambalo gumu na hamliwezi. Ni somo ambalo wengine wanasema hesabu hawataki kusoma wanawake, wanasoma tu wanaume. Ukisoma hesabu unaonekana kama mtu wa namna gani? Hapana, mimi niwatoe kabisa katika hiyo siri. Hesabu ni kitu kirahisi sana, kama vile tebo ya pili. Tebo ya pili nikisema si unaelewa? Namaanisha 2 mara 1, 2 mara 2.
Mbili.
Sasa usingizini unasema ndio rahisi wa hesabu, iko kama hivyo. Na kikubwa zaidi huko mnakoenda sekondari, kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne, kila somo kati ya masomo mengi mtakao kutana nayo litakuwa na nini? Litakuwa na hesabu. Kaka zenu na ndugu zenu, dada zenu waliofika mpaka chuo, hata huko chuo masomo utakayoenda kukutana nayo lazima hesabu. Hesabu ni somo ambalo hautakuja kuliepuka. Na tunahamasisha mpende somo la hesabu kwa sababu hesabu